Tuendelee na Kurasa. Tatizo la uchafu kukaa muda mrefu bila kuondolewa kumesababisha kuwepo kwa harufu mbaya na kali kwenye kitengo cha wafanyabiashara wa kuku soko la Shekilango, hali inayohatarisha afya za watumiaji wa soko hilo. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema gari la kuzoa taka limekuwa halipiti mara kwa mara na hivyo kusababisha harufu mbaya inayotokana na manyoya ya kuku kuoza baada ya kuku kuchinjwa, na kusema hali hiyo inapaswa kushughulikiwa kwa haraka.
Shida kubwa mimi naona inatokana na muda wa kuja kuchukua hizi takataka zinazopatikana hapa, kwa sababu hapa tuna kizimba, kuku akishachinjwa ile manyoya kuna sehemu yanawekwa, ndio kizimba chenyewe. Na maana gari kwa wiki linakuja mara moja, lakini angalau lingekuwa linakuja mara mbili, nahisi labda kama zile harufu zisingekuwepo. Ushauri wangu ni kwa wahusika wa ngazi za juu manispaa, labda wangefanya namna ya kuongeza magari zaidi, nahisi tatizo lisingekuwepo.
Mwanzo huko tulikuwa wanatuletea dawa na tunaweka, na bado tukawaomba watuletee gari angalau hata mara mbili kwa wiki, lakini wakatujibu tu kwamba kulingana na changamoto za magari yenyewe, kwa hiyo tunalazimika kupata gari mara moja kwa wiki. Kwa hiyo tunakwenda nao, lakini hili wanalifanyia kazi wao.
Wewe ungeshauri nini?
Mimi ningeshauri walete mara kwa mara gari angalau hata mara mbili au kama mara tatu, ili mradi yale manyoya yasikae muda mrefu.